Gilly Bonny Online TV.
Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Niko hapa mbele yenu kujitambulisha mimi na kuwatambulisha wenzangu pamoja na kampuni. Kwa majina naitwa Abdulkarim Abdalla Kiongozi, ndiye mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Dar es Salaam Avery Scales 1990 Limited. Kampuni yetu inajihusisha na kuuza mizani na vifaa vyote vinavyohusiana na mizani. Kampuni hii rasmi ilianzishwa mwaka 1978 na kusajiliwa rasmi na kupata Certificate of Incorporation mwaka 1990. Kampuni hii inafanya kazi na taasisi mbalimbali za kiserikali ikiwemo TANROADS ambayo iko chini ya Wizara ya Ujenzi. Inafanya kazi na NFRA ambayo iko vile vile chini ya Wizara ya Kilimo. Inafanya kazi na makampuni mengine binafsi na ya kiserikali ambayo yako chini ya viwanda vya biashara ikiwemo Twiga Cement, Silverlands. Inafanya kazi vile vile na viwanda vyote vya kahawa na vinavyozalisha nafaka za kuku pamoja na vifaa vya ujenzi ikiwemo kampuni ya Elsaidi ya Pwani Mkuranga inayozalisha transformer na mambo mengine. Kwa mbele yenu niko hapa kueleza kwa kifupi na nini ni malengo yetu na ni nani tunashirikiana nao. Kwa sisi hapa tunashirikiana na wakala wa vipimo. Wakala wa vipimo wao wako chini ya idara ya vipimo ambayo idara ya vipimo hiyo iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hiyo sisi tuko certified. Tukisema tuko certified ni kwamba yani tunatambulika, tumepewa dhamana kwa kuwa tuna leseni za kifundi. Kuna leseni hizo zinaturuhusu sisi kutengeneza na kuuza na kufanya chochote kinachohusiana na masuala ya upimaji hususan mizani. Kwa hiyo niko hapa mbele yenu kuelezea hilo, na vile vile niko hapa na kuwatambulisha wenzangu wa idara ya masoko na wao wapate kuchangia lolote kuhusiana na kampuni yetu hii.
Mwandishi wa habari, mbele yenu naitwa Athumani Mcheka, ni msaidizi wa sales and marketing kwenye kampuni ya DASI. DASI kwa maana ya Dar es Salaam Avery Scale, ambayo kampuni hii ina uzoefu wa muda mrefu. Kama alivyozungumza mkurugenzi, ilizalishwa kuanzia mwaka 1978, lakini kupata certificate kwa maana ya BRELA kuanzia mwaka 90 mpaka leo tangu imepata certificate ina zaidi ya miaka 30. Maanake kwenye industry ya scales ina ni kongwe na miongoni mwa kampuni za kwanza kabisa Tanzania. Na mbele yetu tumeungana kwa pamoja na tumewaita kwa ajili ya kutambulisha rasmi bidhaa zetu ambazo zipo katika kampuni yetu, lakini pia kuwatambulisha wateja wetu na kuwakaribisha kwa namna moja ama nyingine kufanya kazi na sisi. Kampuni yetu tangu imeanzishwa kwa muda mrefu sana ilikuwa inafanya kazi na serikali kwa maana TANROADS na idara zingine za serikali katika upande wa vipimo na upande wa mizani. Sasa katika industry hiyo tumeona sasa ni vizuri kuingia katika soko kwa sababu wigo wa biashara umetanuka, wigo wa fursa kupitia serikali yetu ya awamu ya sita imetanua wigo mkubwa sana. Maanake sasa hivi viwanda vipo vya kutosha na kila kwenye kiwanda kuna mizani, lakini pia mizani ya dharura ipo mingi. Wote hawa ni sehemu ya wateja wetu. Kwa sasa kwa hapo tumekuja wakongwe, tumekuja wakali wa hizi kazi, kwa maana watu wenye uzoefu wa zaidi ya miaka 30 katika industry ya scales. Naomba niwakaribishe sana katika kampuni yetu. Tuna mizani kuanzia kilo 1 mpaka tani 80. Na ofa ambazo tunazo, kama mteja akinunua kuanzia tani 20 mpaka tani 80, maana kama kampuni tutamfungia mzani huo bure na tutamfanyia vipimo vyote na tutampatia vyeti vyote vya utambulisho na usajili kutoka kwenye mamlaka ya dola. Karibuni sana Daaveli, tuko vizuri na ofisi zetu zinapatikana Magomeni, Mapipa. Karibuni sana, karibuni sana, tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia. Karibuni sana. Kwenye sekta hiyo uliyozungumzia ndugu mwandishi, kampuni ziko nyingi Tanzania ambazo zinahusika na masuala ya mizani. Maanake serikali inafanya kazi na makampuni yote, sio DASI peke yake. Kwa mfano sisi kama DASI Barabara hii ya kusini karibu mizani mingi tumefunga sisi, na sidhani kama usha kusikia hii boda ya kusini kuna tatizo la foleni au magari yanachukua muda mrefu kukaa na kuvuka. Lakini pia mizani ya barabara ya Tanga, boda ya Tanga kwenda Mombasa, pia tumefunga sisi DAS. Pia changamoto hiyo haipo. Kwa sipendi kuizungumzia zaidi kwa sababu kama nilivyozungumza kampuni zipo nyingi, lakini sisi ndo tumekuja ku take over. Manake hata mizani hiyo inayozungumzwa huko, kama tutapata fursa kwenda kufungwa mizani inayozalishwa DAS, basi hii kero inayozungumzwa hapo hutokaa uisikie. Kikubwa zaidi ni ubora wa mizani, lakini pia ni umakini wa madereva wetu kwa kufuata masharti ya vigezo vya TANROADS, hasa kwenye uzito wa barabara zetu, lakini pia uzito wa vitu ambavyo, yaani uzito wa mzigo unaotakikana kulingana na gari husika, kwa sababu mzigo ukizidi pia inapelekea kuharibu miundombinu, kuanzia miundombinu ya barabara na vitu vingine. Sehemu zingine unaweza ukasema tatizo ni mzani, lakini tatizo lingine ni barabara, na kwa sababu ya overweight. Lakini sisi kote ambapo tumefunga mizani kama nilivyokwisha kusema, barabara ya kusini na barabara ya Tanga, hakuna hiyo quarrels.
Nashukuru waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Isidori Masawe, ni mhandisi wa mizani katika kampuni ya Dar es Salaam Avery Scale. Kutokana na kuwatoa hofu wateja wetu ni ya kwamba sisi huwa tuna mizani yetu, tunapopatia mtu huwa tunakabidhi, huwa tunashirikisha, tunafanya kazi pamoja na wakala wa vipimo. Wakala wa vipimo huwa baada ya sisi kurekebisha huwa tunawaita wanahakiki. Kwa hiyo wanakuwa kitu tunachokupatia ni kitu chenye uhakika, sio kitu cha wasiwasi. Na tunapenda kuwatoa hofu kama unakuwa una wasiwasi kwamba kitu tutakachokupatia labda hujaridhika nacho, pia unaweza ukatuambia, na kutokana na sisi hatujawahi kupata matatizo hayo. Mara nyingi huwa kwa sababu vitu vyetu huwa tunavitoa tukiwa tuna uhakika kwamba viko sahihi. Labda tu tuwakaribishe watu wote waweze kutuunga mkono, tuwe pamoja katika kuwasaidia mambo ya mizani, katika ufundi na katika kununua, sababu tunauza pia tunatengeneza na tunawajali sana wateja wetu. Kwa hiyo tunaomba kwa wateja ambao washafanya na sisi nafikiri wanafahamu vizuri, tunawakaribisha sana, na wengine ambao wataona namna ya kutuunga mkono ili tuweze kuendesha shughuli zetu za ujenzi wa taifa.
Naitwa Rafael Makao, Head of Sales and Marketing Department ndani ya Das Avery Scales. Tunahusika na masoko kupitia online na kuwafuata wateja direct. Tupata mtandaoni, tupo Instagram Das 90s. Website ni www.dasaveryscales.com. Pia utatupata Facebook Da Avery Scales 90s. Karibuni sana.
Kwa kumalizia, ndugu waandishi wa habari, ningependa kusema kwamba ningetaka pia kuchukua nafasi hii kumtambulisha Bwana Ali Sefu Likonda, ni mhandisi msaidizi katika kampuni ya Dar es Salaam Avery Scales. Yeye anahusika sana katika kubadilisha vipuri ambavyo vimeleta shida katika mizani, akiongozwa na kusaidiana na kama alivyojitambulisha mhandisi Masawe. Na pembeni yangu ama kushoto kwangu ningependa kumtambulisha Head of Finance Department na niongee kwa niaba yake akiitwa Mr. Abdullahi Ramadhan Uledi. Yeye anahusika na masuala ya malipo ya mizani zote na kuzisafirisha na kuhakikisha mizigo hiyo inafika kwa mteja ikiwa salama salimini. Na yeye ama sisi Dar es Salaam Avery husafirisha mizigo ambayo iko baina ya kilo 1 mpaka tani 3 Tumia kampuni ya usafirishaji iitwayo Happy Nation, na vile vile tuko ubia pamoja na kampuni ya bima iitwayo Primo Insurance Agency. Hiyo kampuni ya bima tuko nao ubia ama tunashirikiana nayo ili kusudi kama mzani ama kipuli cha mzani kimeleta shida kabla kufikia mteja, mteja atafidiwa gharama yake aliyolipia kununulia mzani. Kwa kifupi niseme asanteni sana ndugu waandishi wa habari. Natumai jambo limekwenda vizuri.